Pambana tena, bado mwamuzi ameweka ni mpira wa faida ule, kwamba ameunawa kwenye kisanduku, aliunawa kwenye kisanduku maguu 12 ya mtu mzima. Anamwambia mpira umefuata mkono. Ethuglubei, mbona hunielewi? Mpira umefuata mkono. Anamwambia hakuna, nimetazama kwa utuo na nimeona kwamba mpira ule umechezwa na mkono. Tazama hiyo kwa faida ya picha za marejeo. Jumanne Alfadhil, ni kweli mpira ulikwenda kucheza katika mkono ule. Ukitazama hapa alikwenda akaucheza, naam, uligusa kidogo katika mkono.
Na walikosa utulivu wakati wanakwenda kuondosha ule mpira.
1 2 3, tazama hiyo. Songo amempeleka Markic. Edward Junior Songo amepiga bao moja maridadi mno, amefunga penalty ya ufundi kweli kweli. Prisons wako nyuma kwa bao 1-0.
Moja kati ya penati ya utulivu mkubwa sana Edward Songo. Utulivu wa hali ya juu kabisa.
Baraka Mbangula, ala, huyo ndo Ezekia Edson Mwashilindi, imewekwa ndani kule, nafasi hiyo, tandike ile kwenye neti, imekaa kwenye kamba. Benjamin Edward Asukile, ah, huyo ndio Ben tunayemjua sisi, ametanua kweli kweli makwapa yale. Kama mlikuwa mnijui, mimi ndo Benjamin Edward Asukile, mtulivu kweli kweli, anavimba, apewe nini? Anawambia mguu sawa, mguu pande, nyinyi askari kwa mwendo wa haraka, mbele tembea. Benjamin Edward Asukile ana level scoreboard 1-1, 2-1 on aggregate. Angalia Ezekia Edson Mwashilindi alitoka nyuma, haikuwa offside, alikuwa nyuma kabisa anapotoka. Tazama mpigaji wa kwanza hakwenda, haikuwa offside, alitoka nyuma. Angalia, umepigwa ule mpira, akautuliza, akaiseti utamu kweli kweli, wakabakia wananyosha mikono juu hivi mithili ya mateka.